Zikiwa zimesalia siku chache sana kuelekea katika mchezo wa kimataifa, kwa maana kwamba mchezo ambao utaenda kukutanisha Dar es Salaam Young Africans pamoja na TP Mazembe kutoka nchini Congo, mchezo utakaoenda kuchezwa siku ya Jumamosi. Lakini mchezo mwingine utakuwa ni kombe la shirikisho kwa upande wa Afrika, kwa maana kwamba Simba Sport Club ataenda kukutana na CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia. Kwa maana kwamba wataalamu wengi ama watu wengi wanazungumza mengi kuhusiana na mchezo huo baada ya timu zote hizo kutoka Tanzania kuweza kupoteza michezo yao miwili, kwa maana kwamba Dar es Salaam Young Africans ameweza kupoteza mchezo wake ambapo yeye aliweza kula kichapo cha goli 2-0 akiwa nchini Algeria, lakini Simba pia aliweza kupoteza huko huko nchini Algeria kwa kichapo cha goli 2-1. Na sasa na siku ya leo tupo katika mtaa wa Maduka 9 kwa upande wa Mwanza, kwa maana kwamba ni jiji la miamba ama jiji la mawe. Tupo kwa ajili ya kujua ni kitu gani ambacho wadau kwa sasa wanazungumzia kuelekea katika mchezo huo, na kwa kuzunguka tumeweza kukutana na mdau wa kwanza, yeye ataenda kuzungumzia ni kitu gani ambacho anakiona kuelekea katika mchezo wa leo. Kwanza habari yako?
Salama ndugu mtangazaji.
Na kuona kabisa umeshamiri, umependeza, mambo ni mazuri kwa kweli.
Kwa kweli ni mazuri, hatujambo.
Sawa, tunakuja kuzungumzia mechi ya kwanza. Dar es Salaam Young Africans amepoteza mchezo wake wa kwanza, anaenda kukutana na TP Mazembe.
Ndio. Sawa. Ndio.
Mchezo utakuwa wa aina gani kwa upande wako?
Mchezo utakuwa mgumu kwa kweli. Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu pale kuna mmoja ana pointi moja, mwingine hana kabisa. Na isitoshe TP Mazembe niliangalia gemu yao na El Hilal, walijitahidi kwa uwezo wao. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa na ijipange kupambana.
Sawa, wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Simba.
Aya, kama Simba, shabiki wa Simba, unazungumziaje mchezo wa kwako, kwa maana kwamba mchezo wenu ambao mnaenda kucheza siku ya Jumapili?
Ndio. Mchezo wa Jumapili utakuwa mgumu kwa sababu kwa kweli, kusema kweli, timu za Tanzania kwa Mwarabu yoyote huwa zina haso kupata matokeo. Kwa hiyo mchezo ni mgumu, na uzuri Simba tuna wachezaji wazuri na tuna wachezaji ambao wanacheza mpira unaonekana. Ishara Mungu atajalia tutashinda hiyo game.
Sawa, tuzungumzie kwa ujumla timu zote za Tanzania, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sport Club.
Ndio.
Zungumzia kwamba wewe kama wewe shabiki unaziona ndio ama ni hapana kwenye kufeli?
Mimi ni mdau wa muda mrefu wa mpira. Kwa Simba siongelei kwa kuwa ni timu yangu, lakini kwa Simba nayaona mafanikio, atafuzu. Lakini kwa Yanga hapana. Yanga hapana, kwa sababu wanao ambao yuko nao kwenye kundi ni watu ambao wana uchu na kufuzu. Kwa mfano MC Alger, El Hilal, wao wana pointi tena nyingi tu, lakini Yanga mpaka sasa ana zero. Kiongozi hapo, kwa kweli mimi matumaini kwa Yanga siyaoni, nisiwe mnafiki, mimi ni mshabiki wa mpira.
Kwa hiyo nasalia pale pale kama Simba, yani kwamba Simba ndo atatoboa Yanga.
Simba akienda kwa nia ya kucheza mpira atatoboa, yani kupambana atatoboa, ila kwa Yanga kwa kweli hapana. Hizi timu mbili zimemkalia kote.
Mimi sina cha kuzungumza, wadau wa soka ndio wanaosema, mimi sina cha kuzungumza. Nakwambia Dar es Salaam African atapoteza, lakini kwa upande wa Simba mambo yataenda kukaa mazuri. Basi katika zunga zunga yangu tena nimekutana na mdau mwingine, na huyu mdau anafanya tabasamu kwa maana kwamba yeye anaenda kuzungumzia. Kwanza habari yako?
Mambo vipi?
Nakuona una chuma hapo umetulia, mambo ni mazuri.
Uhakika kaka. Good good.
Sawa, tunakuja kuzungumza mchezo wa Jumamosi na Jumapili, unauona utakuwa mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Eh, yes. Mimi kwa upande wangu naiona Yanga ina wakati mgumu sana kwa sababu iko ugenini. Jambo la pili naenda kucheza na timu ambayo iko nyumbani. Kwa hiyo naiona siku ya Jumamosi mchezo ulikuwa ni mgumu. TP Mazembe na pointi 1, Yanga na hana pointi. Kwa hiyo Yanga atahitaji kupata pointi 3, Mazembe pia atahitaji kupata pointi 3. Kwa hiyo na imani huo mchezo ulikuwa ni mgumu. Ila nina imani Mazembe anaweza kashinda hiyo mechi kwa sababu naiona nafasi yake ya kupata pointi 3 iko wazi kabisa. Ukiangalia kwa upande wa Yanga 90% wachezaji viwango vyao vimeshuka. Kuifuata kama Aziz Ki, so kama msimu uliopita, kumfuata pia Max Nzengeli, Pia kiwango chao imeshuka. Prince Mwere Dube ukimchunguza kwa kina naye pia so forward kwa tunamtazamia. Kwa na imani kwa mchezo wa Jumamosi utakuwa ni mgumu sana.
Sawa, tuachane na huo mchezo. Vipi mchezo wa Jumapili utakuwaje kwa upande wako?
Mchezo wa Jumapili naona ni mzuri sana. Mchezo wa Jumapili ni mzuri sana.
Au wewe shabiki wa Simba nini maana?
Mimi niko Simba wala waifu kabisa, niko Simba.
Kwa mambo ya ubaya, lakini imetoka kupoteza kwenye mchezo ulioisha.
Ubaya ubwela.
Vipi hapo mambo yanakaje?
Kupoteza sio tatizo, ni makosa tu ya kimchezo tuipoteza kwa bahati mbaya, lakini nina imani hata mchezo tuliocheza majuzi ulikuwa sio mbaya sana. Nasema japo tulifungwa, lakini Simba ilionyesha kitu zaidi. Kwa hiyo nina imani Jumapili ataonyesha. Alafu pia kuna Elia Mpanzu na imani anaweza kaanza Jumapili.
Mimi sina neno, ni mashabiki wa Simba wanazungumza kutoka mtaa wa Mjengoni, kwa maana kwamba wao wana mengi. Na katika tembea tembea zangu tena nimekutana na mdau. Kwanza huyu nampa heshima yake, nakaa kwa maana kwamba yeye anakuwa na cheo kikubwa mpaka anakaa. Kwanza habari yako? Anakwambia mpira wapi na wapi, lakini mambo yatakaa vizuri tu. Lakini tunaendelea kwa maana kwamba huyu ni mdau, kwa maana kwamba yeye anakwambia masuala ya mpira wapi na wapi, lakini tutembee tena tuone mambo yanakaaje, kuzungumzia kile ambacho kitaenda kutokea. Ndugu yangu, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Na kuona unatabasamu. Kwanza wewe ni shabiki wa timu gani?
Nani mimi?
Yeah.
Mshabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Ndio.
Kama shabiki wa Dar es Salaam African, zungumzia maana mbona wadau wengine kwa maana kwamba hawa mashabiki wengine wa Simba na Simba wote wametaja ni Simba.
Ndio.
Kwa maana kwamba wamesema kwamba Yanga ataenda kupoteza. Sasa kama wewe mdau wa Yanga unazungumza nini kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe?
Mi naona mchezo wa TP Mazembe na Yanga, Yanga ana kazi ngumu sana. Kwa sababu TP Mazembe anahitaji pointi na Yanga anahitaji pointi, itakuwa kazi ni ngumu sana, kwa sababu ilipo Yanga unavyoiona ilipo hapo haina pointi, ndio cha kwanza. Labda siwezi nikajua, wanasema matokeo ni dakika 90, siwezi nikajua labda Yanga anaweza akapata na yeye pointi hizo anazohitaji au Mazembe.
Kwa hiyo wewe unaona mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa Dar es Salaam African.
Ndio.
Okay, kwa upande wa Simba Sport Club ni mchezo utakuwaje kwa upande wako?
Simba yeye yani inaonekana yeye anaweza akafaulu, yuko nyumbani.
Kwa sababu yuko nyumbani. Bana, mimi sina maneno. Yeye amesema kwa sababu yupo nyumbani, lakini kumbuka umetoka kupoteza. Dar es Salaam African kapoteza kwa kipigo cha goli 2-0.
Ndio.
Simba Sport Club kapoteza kwa kipigo cha goli 2-1.
Ndio.
Hiyo haiwezi kuwa kwamba ni kama ishara mbaya kwa timu zote mbili.
Amna. Kuna timu moja itafaulu, kuna timu nyingine haitafaulu.
Ni ipi hiyo?
Simba atafaulu, atapoteza.
Yanga. Na bado wewe ni shabiki wa Yanga.
Wa Yanga damu damu.
Yanga damu damu anakwambia Simba atafaulu, Yanga atapoteza. Mimi ni nani nipinge? Sina maneno ya kuzungumza. Lakini kuna mdau mwingine hapa, yeye amekaa na chuma yake kwanza. Yeye amekaa na chuma yake. Yeye anakwambia mambo yasiwe mengi bana. Anataka kuzungumzia mchezo kwa maana kwamba mambo yasije yakavurugikia. Kwa maana kwamba yeye anahitaji kujua, lakini tunaweza kuzungumza kidogo. Pointi moja tu inakuwa inatutosha. Pointi moja. Tunakuja. Kwanza wewe ni shabiki wa timu gani? Pointi moja tu.
Sina timu hiyo.
Una timu? Okay, kama una timu unazungumzaje timu zote mbili zinazoenda kucheza za kwa upande wa Tanzania?
Sasa sina cha kuzungumza kwa sababu sielewi lolote tu, naona wachezaji wanaenda kwenye mabanda ya mpira, mimi hata mimi sijui.
Lakini sawa, unaona wanaingia. Zungumza neno moja tu kama Mtanzania, timu zote za Tanzania zinaenda kufaulu, zinaenda kufeli katika mechi.
Mimi nawaombea tu, atakaye pambana apambane, atakaye faulu afaulu, atakaye feli yote ni mema.
Kwa hiyo hauna timu lakini unawaombea. Yeye ana timu lakini anakwambia anawaombea wote, atakayefaulu akafaulu, atakayefeli basi akafeli. Mimi sina maneno ya kuzungumza. E bana, mtazamaji wa SAUT Digital pamoja na mfuatiliaji wetu wa kila siku ambao unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube, X na Thread, pamoja na Facebook ambaye unatufuatilia, endelea kutufuatilia, subscribe pamoja na kucomment, share kila unachokiona ni chema kwa upande wako. Lakini mimi naitwa David Dickson, ukipenda niite kocha wa viungo. Endelea kufuatilia SAUT Digital. Lakini kumbuka nikwambie ni kwa mtaani kwa upande wa Mjengoni ama maduka tisa huku kwa upande wa Mwanza, wao walikuwa na maneno ya kuzungumza kuelekea katika mchezo wa Jumamosi ambao utamkutanisha Dar es Salaam Africa pamoja na TP Mazembe. Lakini na Simba Sport Club ataenda kucheza siku ya Jumapili akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Michezo yote itachezwa majira ya saa 10 kamili. Mimi naitwa David Dickson, ukipenda niite kocha wa viungo.
Nyuma ya kamera kulikuwa kuna Samson.